Sasa ustadhi yuko wapi? Ustadhi wetu yuko wapi? Njoo bwana, njoo. Njoo. Njoo Sheikh, hongera sana bwana. Asante sana. Huyu ndio ustadhi wetu. Maneno ya Sheikh wa Shinyanga mmeyasikia? Maneno mazito, makali, makubwa. Sasa tunakupongezeni wazazi na waumini kwa kile mlichokifanya. Lakini mimi nikuombeni Sheikh Kilanga, kwa idhini yako bwana, kama kweli ametuingia maneno aliyozungumza Sheikh Zaid hapa, basi walau imamu wetu na ustadhi wetu hapa, kabla ile pesa haijawaishia wazazi ya kuwatunza watoto zao, maanake ni aghlab sana kuwatunza maustadhi. Nimeona Sheikh Jengo, Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kila la kheri. Sheikh Jengo amemtunza mwanaye, lakini pia akamtunza na ustadhi. Na sijaona kwa wazazi wengine hapa, naona hela zinakuja kwa watoto tu hapa. Sasa kama kweli maneno aliyozungumza Sheikh yametuingia, basi tuoneshe mfano, tuoneshe mfano wa kumtunza ustadhi wetu. Kina mama huko na sisi kina baba huko, kila mmoja alichokuwa nacho basi akilete hapa. Sheikh anaanza kwa shilingi 5,000. Naomba nishike mimi Sheikh. 5,000 Sheikh ameanza, na Sheikh Jengo pale anakuja kuongeza zingine ili kumtunza maalimu wetu. Jazakallahu khair. 5,000. Walao tumpe moyo mwalimu kuona kwamba kumbe ana watu. Sheikh Kilanga na yeye anakuja, mashallah, alhamdulillah. Imamu wetu na yeye anaonyesha mfano wa kumtunza mwalimu wetu. Kila ambaye aliojaliwa, kina mama huko tunyanyuke, njoo lete pesa tumtunze mwalimu wetu, tumthamini mwalimu wetu. Naam, jazakallahu khair. Sheikh wangu tena na hapa na yeye ameleta chochote hapa, alhamdulillah. Hakuna watu wanaofaa kuthaminiwa. Asante Sheikh mwenyekiti wetu wa mtaa, na yeye hakuwa nyuma katika hilo. Inshallah viongozi wetu wanamiminika huku upande wa kina baba na kina mama kule, naona msururu unakuja. Nyanyukeni wote kina mama, leteni pesa tumtunze mwalimu wetu ili kumpa moyo. Na hiyo pesa naomba nishike mwenyewe ili ipate upako kidogo wa Sheikh. Naam, hiyo ni baraka. Naam, asante mama yangu. Naona kina mama wamekuwa wanataka kuongoza huko. Jamani, wazee wangu huko, amiri wa akhlaqi na kundi lako, sijaona mtu kusimama huko. Amiri wa akhlaqi katika taasisi ambayo yenye pesa Tabora kuliko taasisi nyingine yote ni akhlaqi. Akhlaqi ndio namba moja, hata ibada ya wengine. Kwa hiyo tunaomba amiri wa akhlaqi, katibu wa akhlaqi huko pale Sheikh Amri na kundi lako, kukaa kwenu pembeni, maana yake mmechagulia kuwa na high table maalum ya watu maalum wazito, maana yake. Kwa hiyo mambo yenu yenyewe ni mazito, hata ubaba utakuja wa peke yenu peke yenu. Kwa hiyo inshallah leteni pesa, muonesheni ule uzito wenu inshallah, ili tumchangie maalimu wetu aweze kupata chochote katika siku hii ya leo. Mimi ninaamini kwa yale mema ambayo tunamfanyia ni makubwa, lakini bado hata katibu wa akhlaqi nimesema kwamba ni taasisi ambayo ina pesa kuliko zote Tabora, ameleta vitu hapa alhamdulillah. Inshallah kila aliyokuwa nacho, mama zangu simameni, leteni wenyewe, hangaika wewe njoo na 1000 yako, kila tambo moja ambayo unayopiga basi wallahi ni malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno aliyozungumza shekhe wetu wa Shinyanga ni maneno makubwa mazito. Naam. Hapa. Inshallah. Mama yetu kutoka Bukombe kwa Kahama, na yeye yuko hapa, ni mgeni na amekuja kwa matatizo, lakini katoa na yeye mchango kwa ajili ya mali. Kina mama tuinukeni huko, msiziweke hizo. Hebu tuoneni thamani namna gani mwalimu anavyofanya kazi, maskini ya Mungu. Tukimuuliza hapa, maisha anayoishi hafanani na kazi anayoifanya. Na hii ndio hali ya maustadhi wetu walivyo maskini. Anafanya kazi kubwa sana hapa. Toka tumemwajiri hapa Sijamuuliza anapata mshahara shilingi ngapi, ngoja nimuulize kidogo. Ustadhi kaniambia kiwango anacholipwa hapa, alhamdulillah, Waislamu wa Mtendeni Sheikh Zaidi wanajitahidi kwa hali ya Tabora. Mimi ndo Sheikh wa manispaa hapa, najua hali hamdanganyi mtu. Kwa mwalimu kulipwa kiwango hichi amenitajia hapa kwa Tabora, wallahi niwapongeze sana Waislamu wa Mtendeni, ingawa hakitoshi, lakini niwapongeze sana Waislamu wa Mtendeni. Sengo yuko wapi? Hayupo eh? Ningemuuliza yeye ndo anafundisha madrasa ya mjini, anaambia analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Angesema, angekwambia sipati chochote isipokuwa nasubiria ada za wazazi shilingi 20,000 kwa mwezi. Lakini mwalimu wetu walillahi alhamdu analipwa 150,000. Ni ndogo, lakini kwa hali ya Tabora ilivyo, kwa kweli Waislamu wa Mtendeni na kupeni hongera sana. Lakini pia hata mchango ambao uliopatikana kwa hamasa hii, kwa hafla nyingi ninazohudhuria na kufanya kazi hii ya kuwaombea hawa walimu zetu, inaonekana hapa bado thamani ipo kwa hali ya Tabora namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, kubwa zaidi ni kuendelea kumwangalia mwalimu wetu, na hatuwezi tukamaliza shida zake zote, lakini hili tumelifanya kama kumpongeza na kumtukuza na kumpa moyo ili aone kwamba nyinyi wazazi mpo pamoja naye. Ustadhi, hongera sana na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Asante sana, shukrani. Ndugu zangu, Sheikh Langa, mimi naomba niishie hapa. Lakini hata wewe pia mimi nakupongeza sana. Tunataka maimamu wa namna hiyo. Sheikh Langa ni katika maimamu zetu ambao kutana naye hivi kama kuvaa kanzu utafikiri na yeye ni afisa fulani. Inshallah, alhamdulillah. Tunapenda viongozi wa namna hiyo. Abdallah Siri, shekhe wangu, shekhe wa mtaa, zamani ulikuwa unapiga ile wanasema kitoko, watu wakongwe. Umeacha siku hizi eh? Anasema kaacha siku hizi kakua kuwa kidogo, lakini Sheikh Langa bado kidogo unaendeleza, lakini tunataka viongozi ambao wanajitambua bwana. Sio kwamba tumeambiwa maustadhi hatuna kitu basi ndio kabisa tuwe wachafu wachafu. Hapana bwana, tumeambiwa maimamu hatuna kitu ndio tuwe wachafu wachafu. Hapana. Mimi nakushukuru sana, nafurahi kuona viongozi wangu wanameremeta kiasi hicho. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamullahi wabarakatuh. Shekhe wetu wa wilaya Tabora mjini, Sheikh Ramadhan Rashid, shekhe bwana harakati, shekhe mpenda maendeleo na shekhe anataka tubadilike. Kwa ile kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, jitambue, badilika, acha mazoea, inakwenda na anaishi nayo na kuturithisha sisi wengine kutoka katika matawi yake huku. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ni shekhe muonesha njia, nasi tumfuate ili kuifikia hiyo njia ambayo shekhe anatuelekeza.